Katika jengo zuri la chuo cha Kiislamu Al Haramaini chini ya ofisi ya Mufti wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Kuamkia kwa maamkizi mema ya Kiislamu kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, muungwana popote pale ulipo, nikijua kwamba umzima afya na ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna moja ama nyingine. Karibu katika mfululizo wetu wa vipindi vya Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, ambapo yupo tayari ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran na ataendelea kuzungumza kile ambacho amejaliwa kuweza kuzungumza. Kubwa zaidi ni kuhusiana na semina ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa chuo cha wa shule ya Kiislamu Ridhwa iliyoko Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1 asubuhi mpaka majira ya saa 6:30 mchana. Mimi wenu Sahama Hamad, karibu nami mpaka pale nitakapokuambia kwa heri katika siku mzima ya leo hii. Na Sheikh Yusuf tuko tayari ndani ya studio, ni mpira pasi aweze kuwasalimu. Asalamu alaikum Sheikh Yusuf Diwani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-akhi Sheikh Sahama, mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Habari za tokea jana?
Habari za tokea jana ni kheri, ni salama, na hatuna budi kuzidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema nyingi ambazo ametupa kwa kuwa hai na wenye afya tele. Hatuna budi kumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika shukran za dhati kabisa kwake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa kuwajalia wasikilizaji wetu kuwa ni watu ambao wametufuatilia vyema sana kwa ukaribu sana, na alhamdulillah wameelewa mengi sana katika mambo mazuri, na alhamdulillah mpaka sasa tunapokea simu nyingi sana za pongezi na wengine kujihisi labda wamepona maradhi yao kutokana tu na kufahamu kwa ufasaha katika maelezo ambayo tumekuwa tukiyaeleza kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad na kwa mujibu wa watafiti pamoja na wanavyuoni. Alhamdulillah, walio wengi wanasema tutahudhuria na familia zetu insha Allah.
Asante Sheikh Hamisi, karibu sana uweze kumsalimu msikilizaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Asante sana Sheikh Hamisi Suleiman, lakini pia niko na Sheikh Juma Tito, pia yupo hapa kwa uzuri kabisa na atatoa salamu kwa ajili ya msikilizaji. Karibu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muungano utania radhi kutokana kidogo leo siko vizuri kihivyo kama ulivyonizoea, kwa hivyo utania radhi kwa hilo. Lakini tuko sambamba mpaka pale tutakapomwambia msikilizaji kwa heri ndani ya siku nzuri ya leo. Tumezungumzia maji ya wardi, eh? Nini?
Naam, maji ya wardi kwa siku ya jana.
Wardi.
Naam.
Kwa siku ya jana.
Naam.
Na leo itakuwa mwendelezo.
Sahihi.
Nikumbushe msikilizaji, Sheikh Yusuf Diwani anapatikana maeneo ya Chamanzi Magengeni, ndiko ambako ofisi yake ilipo, maeneo Mbagala hayo, na unaweza kumpigia kupitia nambari yake ya simu ya 0712 316222, 0712 316222. Sheikh Yusuf, karibu sana.
Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-'adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat wa aqama al-ajsama al-muta'allifat ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal-madarrat والأسقام والصحات والحياة والممات. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته عدد السكون والحركات. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini taji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa, siku ambayo tunayotaraji biidhnillah tukiwa hai na salama. Kesho itakuwa ni siku ya Jumamosi na kesho kutwa siku ya Jumapili ndiyo siku yenyewe muwafaka ya ile semina na kongamano maalum ambayo tumekusudia kwenda kufikishiana baadhi ya mambo na kusaidiana katika baadhi ya mashakil kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapi hapo? Ni katika ukumbi wa shule ya Kiislam Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni. Ukifika tu pale Kinondoni Mkwajuni, shule ya Ridha utaiona na ukumbi ndipo upo hapo hapo. Jitahidi ndugu yangu msikilizaji, fika mapema kabisa bila kukosa, tuhudhurie pamoja, tupeane ilmu, lakini kadhalika tuweze kuondosheana madhara na matatizo, maradhi na mazonge ya kishetani, pia mazonge ya uchawi na mengine mengi ambayo yanaweza kuwa yamewasibu binadamu. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitajaribu kudondoa dondoa katika aina za maji haya ya aina sita, na kadhalika tutaona utendaji wake, lakini kadhalika tutatazama sana katika mazonge haya namna ya utendaji wa mjumuiko wa maji haya ya aina sita katika baadhi ya maradhi ya kishetani, katika baadhi ya mashaka ya kijini, baadhi ya mashaka yanayosababishwa na uchawi, lakini kadhalika tutakwenda kutazama katika baadhi ya mashakili ya kibioloji ambayo naamini kwa uwezo wake Allah tabarak wa taala, kwa kutumia tiba za kiimani kwa mujibu wa mwanachuoni ambaye si Muislam aliyofanya tafiti katika haya, ambayo ni Dr. Oksiman, ameeleza kwa ufasaha ya kwamba mtu anayetibiwa maradhi mazito kwa matibabu yanayokwenda sambamba na imani ya dini, basi mara kadhaa watu hawa hupata ponyo, huondokewa na mashaka ambayo huenda wamekata tamaa, kama jinsi ambavyo tuliona kwa Mama Leila ambaye takriban kansa yake ya titi ilikuwa imekula karibu titi lake zima na ikawa tayari imeanza kula katika ini lake. Duru za kidaktari zikasema kwa kansa hii, kwa hatua ilipofikia, nenda nyumbani, utachukua wiki 3 tu na utakuwa ni mwenye kuntakil ila jiwari rabbik, maana yake utakufa. Lakini baada ya kurejea katika tiba maalum zinazokwenda sambamba na kiimani na dini katika Baitullahi alharam, basi Allah tabaraka wa taala akaondosha mazonge haya na mazito ambayo watu tayari walikuwa wamemkatia tamaa. Allah tajalia. Niwaambie ndugu zangu, wa wale ambao walio paralyze, niwaambie ndugu zangu wale ambao wana mashaka ya nafkhul qalb, moyo umetanuka. Niwaambie ndugu zangu wale ambao wana mashaka ya figo, alhasal kulyawi, vijiwe katika figo. Niwaambie ndugu zangu wale ambao nuru ya kuya uoni wao imepungua, kwa maana dhufu albasar, uwezo wa kuona kwao umekuwa ni shida. Niwaambie ndugu zangu ambao mna maradhi ya mapafu, alkabidul wabai, nyinyi mnasema virusi, zile virusi, kwa maana zile wanaita hepatitis B na hepatitis C. Nikwambieni nyinyi ambayo mna maradhi ya homa ya ini. Niwaambieni ndugu zangu ambao mna mashaka mengi, mna ribu, maradhi ya pumu. Lakini kadhalika nikwambieni nyinyi ambao mishipa inapasua, mifupa inapasua sana, inauma sana na mfano wa maradhi hayo, nikwambieni fanyeni jitihada siku ya kesho kutwa kuhudhuria katika semina yetu, ambapo nafanyeni jitihada za maksudi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, muweze kupata mjumuiko wa maji haya ya aina sita. Naamini mtakwenda kuona maajab ya hali ya aina yake kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema mjumuiko wa maji haya ya aina sita, tunakusudia mau bahri lmayit. Maji ya mwanzo ni maji ambayo yaliyotokana katika bahrul mayit, katika bahari iliyokufa. Bahari hii asili yake na inapopatikana ni katika nchi ya Al-Urdun, kadhalika imepakana katika mpaka wa Filistini, Palestina na Jordan, ambayo maji haya au bahari hii watu hutoka katika kona mbalimbali za dunia Na huelekea katika bahari hiyo ili kustahmim, kuweza kuogelea katika bahari hiyo. Na hata mchanga wa bahari hiyo, al-akhi Sheikh Hamisi Suleimani pamoja na wasikilizaji kwa ujumla, mchanga wake pia ni ponyo vile vile. Tutakuja siku moja kueleza mchanga wake unakuwaje biidhnillah tabaraka wa taala katika sala zima la ponyo. Lakini haya maji kwa namna alivyojalia Allah, watu wanatoka ulimwenguni, pande zote ulimwenguni wanakwenda pale. Wengine wanakwenda kwa ajili ya kuogelea katika maji haya, wengine wanakwenda kwa ajili ya kuchukua kiwango cha maji haya. Alhamdulillah, mimi juzi mmoja katika wasikilizaji wetu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Qatar, yeye ameniambia kwamba ana uwezo wa kunichukulia chumvi inayotokana katika bahari hiyo akaniletea kilogramu 25. Wallahi wa rasul. Nayo meseji yangu hapa katika simu yangu ya WhatsApp kanitumia na kanitumia kabisa ile chumvi inayotoka katika Baharul Mayit, ananiambia hii naweza nikakutumia gram yani kilo 25 biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Allah atajalia kila la kheri. Maji haya yana maajabu makubwa. Maji ya mwanzo katika maji ambayo yanakwenda kuchanganyika na maji bora duniani ni maji ya Bahrul Mayit, ambayo tumefanya jitihada kutokana na ndugu yetu aliyo katika ardhi ya Filistini, katika ardhi ya Filistini, ambaye bwana mkubwa huyu si mwingine, yeye anaitwa Muhammad Samaha. Alhamdulillah, na tumefanikiwa kupata lita 5 ya maji yalitokana katika Bahrul Mayit, ambayo lita 5 hii una uwezo wa kuchanganya na michanganyo ya maji haya mengine ambayo tutakayoyataja hapa, takriban lita 40 mpaka 50 biidhnillah tabaraka wa taala.
Halafu Sheikh Yusuf Diwan, nakumbuka katika zoezi au katika somo ambalo lililopita ulikuwa ulielezea maji ya Baharu el-Mayit na ukajaribu kudadavua na kuonyesha namna gani umuhimu wa maji haya ya Baharu el-Mayit.
Naam, naam. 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 El-Mayit, tayib.
Ukasema kwamba ndani yake kuna fosfor, kuna madini ya fosfor, lakini pia ukasema ndani yake kuna madini ya magnesium, lakini pia ukasema ndani yake kuna madini ya potassium, lakini pia ukasema ndani yake kuna madini ya manganese.
Naam. Naam. Sahih. Ya potassium. Sahih. Manganese. Tayib.
Lakini madini ya tano ukasema kuna madini ya aluminium.
Aywa. Naam.
Sasa oxide aluminium, naam.
Oxide aluminium. Sahih.
Sasa madini yote haya matano bado kwanza ni muhimu katika afya na mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam. Sahih kabisa.
Sasa wapo watu ambao tunaweza kusema kwamba wamepatwa na hali au dalili kama za kishetani, kumbe si mashetani, kumbe wanasumbuliwa na upungufu wa baadhi ya madini katika miili yao.
Sahih. Sahih kabisa. Baadhi ya maadini. Naam.
Mathalan, tunapozungumza madini ya magnesium,
Sahih kabisa. Naam. Naam.
tunapata kuona kwamba namna gani inafanya kazi hata katika utendaji wa damu ya mwanadamu.
Naam. Sahih.
Katika kutengeneza zile red blood cell,
Seld, naam. Yani kuratul hamra
zile white blood, na zile safahatu damawiya.
damawiya. Naam.
Sasa wapo watu ambao wamepatwa na maradhi kama ya kansa ya damu.
Al-akhi Sheikh Hamisi, kwanza unaposema zile safahatu damawiya, maana yake tunakusudia zile sel zilizokuwa katika mfumo wa sahani ambazo zinapotembea katika mwili wa mwanadamu zinakuwa zinajikunja na kujikunjua, na zinapojikunjua zinatema chemicals fulani ambao wanaita neurons, ambazo hizi ndizo zinakuja kuleta taarifa.
Naam. Naam. Mfumo wa sahani na kujikunjua, naam.
Na mfano kama mwanadamu amepata majeraha, labda kama amepata ajali na akapata jeraha, damu ikawa inatoka kwa wingi, safihatu damawia moja katika kazi yake ya msingi hutembea na vitu anaita albalazim, kwa maana plasma damu hii ambayo inapotembea hii inakuja pale katika sehemu ambapo penye jeraha inatengeneza utandu na inaganda, ili huyu mwanadamu damu yake isizidi kutoka kwa wingi, kwa sababu inaweza kuwa ni hatari katika maisha yake huyu mwanadamu.
Naam. Kwenye jeraha katika maisha yake.
Ona Mwenyezi Mungu alivyotupendelea katika hali iliyokuwa kubwa kabisa katika mazingira kama haya.
Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Kwa hiyo mimi niseme hata wale wenye yale maradhi ya hashashatul adhami ile, yani kupasuka, watu wa ganzi ganzi wale wakhzi zile,
Idhami, naam, mifupa inapasua, inauma sana, ganzi alwakhzati, naam, kwa sababu kuna madini ya potassium, wakhzati haziwezi kukaa kwa kuwa ndani ya maji haya, kwa kuwa kuna madini ya potassium, basi Bahrul Mayit, basi maana yake ni kwamba hata wale watu wenye matatizo ya ganzi katika sehemu zao za mwili, biidhnillah tunakwenda kumaliza mashaka hayo siku ya Jumapili pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha.
katika maji ya bahar al-mayyit. Naam. Ndio. Halafu kuna wale wenye matatizo ya jihazi al-asabia, kwamba unakuta kwamba mguu wake unakuwa kama umevimba, kama matende vile ukimwangalia, lakini si mtende Kama tende linavyofahamika, na ukimbonyeza unakuta kwamba panabonyezeka vile yani.
Al-Manaa Al-Asabi, sahih sahih, naam, Naam, na panabaki vile vile kwa muda kadhaa, alafu baadaye ndio panarudi.
Ehe. Sasa hii huoni kwamba maji ya Bahrul Mayit yanaweza yakaendana na mtu wa namna hii?
Bahrul Mayit sahihi kabisa, yana nafasi kubwa. Unajua, mimi najaribu kumsoma mmoja katika wanachuoni Mahmud, bwana mkubwa huyu Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, ambaye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anayekaa katika maabara zinazotafiti baadhi ya mimea na majani ya aina mbalimbali ili kuweza kutengeneza afya iliyokuwa bora katika maisha ya binadamu. Bwana mkubwa huyu ukisoma katika kitabu kinachoitwa Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, bwana mkubwa huyu anasema yukawanu lmau hawali thuluthai sathi lardi, ya kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa namna alivyojaalia maji ameyajaalia ni theluthi mbili katika sathi lardhi, kwa maana katika mzunguko wa ardhi. Wa hadha yantabiqu kadhalika ala jismi linsan, na haya yanakwenda sambamba pia kuwa katika mwili wa mwanadamu alladhi khalaqahu Allahu min at-turab, mwili wa mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na udongo. Faqala lahu kun fakana, akasema kuwa mwanadamu, basi akawa mwanadamu. Haithu yumathilu almau hawalai thuluthai wazni linsani, kwa sababu maji pia katika mwili wa mwanadamu ni theluthi mbili ya wazni wa mwili wa mwanadamu, ni theluthi mbili ya wazni wa mwili wa mwanadamu. Nataka tuje tuone hapo katika mau bahri almayit, ndio lengo la msingi. Na kwako ndugu yangu msikilizaji, fanya jitihada za maksudi kuhakikisha Jumapili kesho kutwa usiwe ni mwenye kukosa pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha, tutaenda kupata makubwa kabisa Kinondoni Mkwajuni.
Iliyopo Kinondoni Mkwajuni. Naam.
Sasa kwa kuwa mwili wa mwanadamu una theluthi mbili, yani theluthi mbili zote hizi ni za wazni linsan, ni maji. Wayadkhulu lmau fi tarkibi jamii lkhalaya, na maji haya kwa namna yalivyo Allah tabaraka wa taala ameyajaalia maji haya yanaingia katika zile murakibati zote zinazo za chembe chembe zinazoishi katika mwili wa mwanadamu. Tukisema murakibati, yani vinavyosababisha chembe chembe kuwa hai, murakibati vinavyosababisha chembe chembe kuwa na nguvu, murakibati ni vinavyosababisha chembe chembe kuzaliwa, murakibati ni vinavyosababisha chembe chembe kuweza kupambana na maradhi na madhara ya aina kadha wa kadha. Allah amejalia katika maji yanaingia katika zile murakibati zote za jamii ya khalaya au chembe chembe zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Wa huwa daruriyu lihayatina, kwa hali hiyo sasa ni muhimu sana katika maisha yetu, walibaqaiha, na kumfanya mwanadamu abaki kuwa katika hali iliyokuwa sawasawa. Wa hakadha sadaqa Allahu alazim, na hivi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala amesadikisha katika Suratul Anbiya aya 30 pale Allah tabaraka wa taala aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji vitu vingi sana vinapata uhai. Nasema yahtaju shakhsu albaligh min alma'i ma yatarawahu baina 3 ila 4 litratin yaumi, anahitaji mwanadamu aliyobalighi, aliyofikia umri uliobalighi, kwa siku atumie lita 3 mpaka lita 4 za maji. Hii ni hawali takriban tunasema ni glasi 6 mpaka glasi 8 za maji ambayo inatakiwa mwanadamu azitumie kwa siku katika hali za namna hiyo. Sasa haya tunayazungumza ni maji, lakini kuna maji tiba ambayo hayo kama yatatumika tunaona ni mau bahari elmayit, maji ya bahari iliyokufa ambayo asili yake ni Filistini, na alhamdulillah jitihada tulizozifanya tumepata lita 5 katika mau bahari elmayit.
Mayit. Sheikh Yusuf Diwani, na unaongelea maul bahrul mayit, lakini nakumbuka mwanzoni tulianza ukaelezea mau jauzul hindi, na ukaielezea vitamins zake zilizopo katika mau jauz el hindi, ambao ukaelezea na zile C.
Naam, naam, naam. Jauzil hindi sahihi, ambayo kuna vitamin B na vitamin C zinapatikana pia katika mai jauzil hindi, maji ya dafu yani.
Naam, maji ya dafu. Naam, na ukaeleza ni zile amlahu yani almaadiniya yani, kwamba zina
Naam, naam, aiwa, wal alyafi alghidhai pia zipo ndani yake.
ndio.
Naam,
Lakini pia tukaja kutazama katika bahrul mayit pia zinarandana na ile sambamba na ile ya dafu ile.
naam, zinakwenda sambamba. Aiwa,
Nini unamuelezea kwa yule mama ambaye anasumbuliwa na jambo la uzazi, au system nzima ya viungo vyake vya uzazi, fallopian tube, yani kanawatu falube zile, unuqur rahmi, shingo ya uzazi, inakuwaje yani?
uzazi sahihi, sahihi. Naam, naam, sahih, sahih. Yani mimi Sheikh Hamisi Suleiman pamoja na wasikilizaji wote kwa ujumla, Mimi ndo maana nikasema matatizo mengi sana ambayo mtu anaweza kuona kama ni maajabu ni siku hiyo ya Jumapili, kwa sababu wale ambao wanasumbuka na masala ya uzazi, labda zile qanawatul falub, kwa maana fallopian tube, mirija labda inakuwa imeziba, kunakuwa na insidad katika ile mirija.
Naam.
Kwa hiyo anawezekana akawa mtu huyo anasumbuka sana kupata mtoto, ikawa kwake ni shida, au inawezekana akawa ni mtu ambaye anasumbuka na maumivu ya tumbo mara kwa mara, labda pia kwa uwepo wa al-auram, pia uvimbe katika matumbo ya kizazi ya kina mama, kuwa na mashaka ya kansa katika mafuko ya kizazi kwa kina mama na mengine mengi sana. Mimi niwaambie, kwa maana mjumuiko wa maji haya kwao itawafaa sana kwa sababu ifuatayo. Ndani ya maji haya pia kuna mjumuiko wa maji ya dafu kama tulivyosema, na pia kuna mjumuiko wa maji ya wardi, pia kuna mjumuiko wa maji ya Zamzam, pia kuna mjumuiko wa maji ya mvua, na pia kuna mjumuiko wa maji ambayo haya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua.
Mashallah. Zamzam.
Ukimsoma Dr. Mansur Abdul Hakim katika namna ambavyo alivyoeleza, moja katika mambo ya msingi anasema katika maji ya Zamzam ni maji ambayo yameonekana yana madini machache sana ya zarnikh, yana madini machache sana ya risasi, yana madini machache sana ya selenium, madini machache sana ambayo haya madini katika baadhi ya maji mengine yapo, lakini katika Zamzam yapo kwa kiwango kidogo sana.
Hamna, kwa kiwango kidogo sana.
Kwa mazingira kama haya imefahamika na kutambulika kwa kuwa ni kiwango kidogo, maana yake maji ya Zamzam ambapo yanapoungana na mjumuiko wa maji ya aina sita yana uwezo wa kuua viini vya kansa kikamilifu, kwa mujibu wa al-abhath wa tafiti. Ukimsoma Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi ameeleza hayo kwa ufasaha mkubwa. Kwa hiyo niwaambie hata wale ambao wana mashaka ya kuwa na maradhi ya kansa ya kizazi, wale ambao mirija yao imeziba ya uzazi, wale ambao wana uvimbe katika sehemu zao za uzazi, lakini kadhalika wale ambao hata wakiwa na waume zao hawahisi ladha ya kuwa na waume zao, niwaambie mjumuiko wa maji haya ya aina sita yana nafasi kubwa kabisa kuwafanya wao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wasikose siku hiyo.
Lakini Sheikh Yusuf Diwani, hapo hapo katika hilo jambo la uzazi
Naam, naam,
na kuendana na uhalisia wa tiba ya maji aina sita hizi ambazo siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala inaenda kupatikana pale Kinondoni Mkwajuni katika ukumbi wa Ridha.
sahihi, sahihi,
Wanawake wengi wamekuwa wakisumbuliwa na mparaganyiko wa hormones ya estrogen.
naam, estrogen, naam,
Na pengine ikapelekea hata mzunguko wao wa mwezi kuparaganyika, lakini pia kukosa hata ule mzunguko wake wa mwezi moja kwa moja, lakini pia maumivu wakati wa mzunguko wake wa ada yake.
ukawa naam, sahihi, wa jambo wa ada, sahihi, naam,
Na tunavyotambua kwamba ile hormone ya estrogen inazalika katika mabayidhu kule na katika ile alhaudhi ile.
aywa, naam,
Sasa nini maji haya yanaweza yakamsaidia mama huyu ili aweze kurudi katika hali yake na yeye akaona muda wake vizuri umepangika vizuri?
sahihi.
Unasemaje katika maji haya?
Unajua hapa najaribu kumsoma pia mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa huyu ambaye anaitwa Abdul Fattah Said Tukhi Falaki katika kitabu chake kinachoitwa An-Nafsu wa Amraduha wa Ilajuha.
Naam. Mashallah.
Ukitazama ndani ya kitabu kile kuna vitabu viwili ambao kitabu cha pili kinachofuatia ni kitabu kinachoitwa Aljinsu Baina Arrajuli wal Mar'a. Huyu bwana ameeleza kwa ufasaha sana, akaeleza katika suala la mparaganyiko wa ada, akasema kuna vitu ambavyo vinavyoitwa ad-duratu damawiyatu alhaidhiya muntadhima, kuna ad-duratu alhaidhiya ghairi muntadhima. Kuna baadhi ya kina mama wao mzunguko wao wa ada unakwenda vizuri, lakini kuna baadhi ya kina dada mzunguko wao unakuwa ghairi muntadhima, haupangiki, yani haueleweki eleweki. Na hii inatokana na kuparaganyika hormonati al-unthawi, zile hormone za kike. Kwa zinaparaganyika zile ndio zinaweza kupelekea huyu mwanamama akawa mara mwezi huu anaingia tarehe kadhaa, mwezi ujao anaingia tarehe, yani tarehe zinaparaganyika, au anaweza kukaa miezi miwili mitatu hajaingia kabisa, au akiingia anaingia moja kwa moja miezi miwili mitatu yupo tu katika hali kama hizo. Basi tunamwambia kwa mjumuiko wa maji haya, kwa kuwa ndani yake yana utaratibu ambao ulikuwa bora, Yana nafasi kubwa ya kupangilia mfumo wa ada yake iende vizuri, kumwondoshea maumivu ya hapa na pale, pia kumtengeneza kuwa ni mwanamke au msichana au mama mwenye ladha kwa mume wake katika hali ya aina moja au nyingine, biidhnillah tabarak wa taala.
Lakini pia Sheikh Yusuf Diwani, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie kula kheri.
Naam,
Lakini mimi usinichoke kukuuliza maswali kwa sababu ndio tunaelekea mwishoni mwishoni hivyo, kwa sababu leo ni siku, bado siku mbili tu tuingie katika tukio, na watu wengine wakawa hawajui kwamba maji haya yanaweza kanisaidia kivipi, yani kwa sababu watu hawalingani matatizo yao.
amin. Aywa, tukio lenyewe hakika. Naam, sahih.
Shekhe, ulizungumzia maji ya kisima.
Naam,
Maji ya kisima ni moja ya maji ambayo yanatoka katika ardhi, Na ukiangalia maji ya ardhi, hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesifia wakati alipomtibia mja wake Ayubu, Allah akasema urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab.
ardhi, sahih. Naam, sahih. Ayub alayhi salatu wassalam, birijlika mughtasalun baridun wa sharab.
Na ukiangalia haya maji Allah Tabaraka wa Taala ameyatoa pale na kumtibia mja wake, lakini pia ile tiba akaileta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili na sisi tuitumie, na nadhani na wewe ndio ukaichukua vile vile ukasema kwamba lazima siku ya Jumapili ipatikane.
Naam, sallallahu wabarik wasallam. Unajua, mimi nasema hivyo kwa maana kubwa katika hayo maji ambayo yanaweza kumtibu mwanadamu.
Naam.
Tunasema tukitazama katika harmu Makka kuna mau ya Zamzam, maji ya Zamzam, ambayo maji haya ya Zamzam tumeyachanganya katika maji ya bahari al-Maiti, tumeyachanganya katika maji ya dafu, tumechanganya katika maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua, tumechanganya katika maji ya wardi na tumechanganya katika maji ya mvua.
Naam. Katika maji ya dafu, ya kisima, ya jua. Naam. Ya mvua. Naam.
Kwa hiyo tukapata mjumuiko wa maji ya aina yote yameungana sehemu.
6 1.
Sikiliza kinachotokea ni kitu gani sasa katika haya maji ya Zamzam peke yake. Kwanza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema khairu ma'in ala wajhi al-ardi ma'u zamzama fihi ta'amu at-ta'ami wa shifa'u saqami.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema Bwana Mtume Muhammad, maji yalokuwa bora zaidi duniani ni maji ya Zamzam.
Maji
Kwa nini yamekuwa bora zaidi? Akasema fihi ta'amu ta'ami, ndani yake kuna chakula au lishe yenye ladha. Yani maji ya Zamzam ni lishe yenye ladha.
yenye ladha. Naam.
Lakini kadhalika akasema washifau saqami, na ni ponyo katika maradhi. Kwa hiyo maradhi ya aina zote, na ndio maana katika hadithi nyingine Mtume akasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, kwa maana maji ya Zamzam mtu asinywe tu kama anakunywa maji ya kisima cha nyumbani kwake, la, bali anywe kama maji ya bomba, asinywe hivyo, bali anywe kwa nia maalum.
Lima shuriba lahu, kama maji ya bomba vile yale
Maana yake inatuashiria kwamba la hasra laha, maana yake hakuna kipimo cha kusema labda inatibu maradhi haya tu alafu yale inaachana nayo. Hapana, maana yake kutokana na nia, yani inakuwa maji yale muqayyad bi amri, yani yanakwenda sambamba na amri na jambo la mtu anayekunywa kwa kulitilia nia. Kwa hiyo inawezekana pia kwa kuwa tayari maji haya yapo katika mjumuiko wa maji ya aina sita, yamechanganyika pamoja na yenyewe yapo ndani yake, wallahi naamini matibabu yake yatakuwa ni makubwa zaidi katika hali ya aina moja au nyingine.
yapo ndani yake. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani, tuseme kwamba siku ya Jumapili baada ya mtu kuwa ameshafika pale, amepata semina yake vizuri kabisa pale Kinondoni Mkwajuni katika ukumbi wa Ridha.
Naam, sahih. Naam, naam,
Darsa zuri limetolewa ya kimatibabu. Sasa inakuja ile dua yenyewe sasa.
sahih, sahih, naam,
Sawa? Na ile dua yenyewe kabla ya dua inatakiwa mtu awe ameshakuwa na maji yake mkononi.
sahih.
Sasa ile dua itakapoanza kusomwa, yeye aitilie nia yale maji, kwa sababu Bwana Mtume amesema ma'u zamzam lima shuriba lahu, kwamba
Nia sahih, naam. Lima shuriba lahu. Anasema fa in sharibtahu, ukianywa hayo maji, yani kama utayanywa hayo maji ya Zamzam, limaradhin, kwa ajili ya maradhi, shafaka Allah, Allah atakuponya.
naam, Mwenyezi Mungu atakuponyesha
Labda una maradhi fulani ambayo wewe unahisi kwako ni tatizo, una maradhi labda ya kijini, una maradhi labda ya kishetani, una maradhi ya nuksi, maana nuksi nayo ni maradhi pia.
maradhi pia,
Yani kila unachokifanya wewe gundu tu limekuandama, mikosi imekuandama.
mikosi hiyo, subhanallah,
Yani ukiomba kazi kama mmekwenda watano watapata wote, wewe tu peke yako ndio utakosa.
ndio utakosa.
Yani hata ukiposti picha Facebook haupati like,
Watu wanakukanyaga tu.
wanaukanyaga tukia hili nalo hili bwana hili.
Yani unajitazama mwenyewe namna ulivyojitwini vizuri, ukapiga yani ile wanaita nini, self vizuri kabisa ile, bado huonekani, kumbe gundu limekutawala.
Lakini bado huonekani. Basi mimi nimwambie tu msikilizaji kwamba maji haya siyakose, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni shifaa kwa mwenye kuwa na maradhi yake.
Sasa biidhnillah, mimi nasema hata al-akhi Sheikh Tito hapa ana jambo kidogo ambalo nataka kuliweka hapa katika suala hili.
Lakini pia naam, naam,
Mimi naamini kabisa kuna watu wana gundu, kuna watu wana mikosi, kuna watu wana mabalaa, na wao wanahisi katika mabalaa haya labda ni hali za kawaida. Sasa kwa mazingira kama haya, sisi tunamwambia mjumuiko wa maji haya aina sita, wallahi ni kiboko cha hali ya aina yake. Naamini katika 90% ya watu ambao watakaofanikiwa, labda watakaofeli katika labda 10% tu, lakini 90 nzima naamini tutafaulu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye atakayefeli ni kwa sababu ya dhufu iman, imani kuwa dhaifu kweli. Kwa maji haya naweza kweli nikasaidika, labda huyo mwenye mashaka mashaka hayo, kwa sababu Mtume anasema ukinywa kwa ajili ya maradhi Allah atakuponya, lakini na ukinywa vile vile kwa ajili ya kinga, labda una mazonge, Allah atakukinga na kukuondoshea mazonge. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi
Naam,
sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Sheikh Yusuf Diwani, ni kweli kabisa nilikuwa nimetulia, lakini kuna mambo umeyazungumza hapo katika kuelezea huo mchanganyiko wa hayo maji.
Naam, naam. Sahih.
Sasa kuna kitu kimoja hapo ambacho umekisema kuhusu haya maji kwamba ni sharti yapatikane yote, yote bila kukosa yale maji aina zote uliyoyataja.
Naam. Sahihi. Naam, naam. Sahih.
Lakini pia umetaja maji ya Zamzam.
Sahih.
Haya maji ya Zamzam asili yake wapi?
Naam.
Maana umesema maji ya kisima cha Mangapwani kipo, Baharul Maiti ipo, na ukataja maji ya Waldi ipo.
Asili yake kipo sahihi. Maiti ipo sahihi. Filistin, naam, naam.
Sasa maji ya dafu yapo kwenye miti ya madafu, madafu yapo na watu wanajua yanapatikana.
Na watu wanajua wapi madafu yanapatikana.
Sasa nitaka kutufahamisha sasa, kuna wengine hawajui
Sahih. Naam.
Ni kweli kabisa.
haya maji ya Zamzam yanapatikana wapi, chanzo chake nini?
Ya Zamzam sahihi. Sahihi. Biidhnillah. Wallahi al-akhi Sheikh Tito, maji ya Zamzam yanapatikana katika haramul Makkah, katika mji mtukufu wa Makkah, katika ardhi ya Saudia.
Kwa faida ya msikilizaji, au sivyo?
Kadhalika ni mita 20 kutoka katika haramu Makkah ndipo kinapatikana kisima cha maji ya Zamzam. Kwa hiyo asitokee mtu akakwambia maji ya Zamzam yanapatikana Kibaha, akatokea mtu akakwambia maji ya Zamzam yanapatikana labda Mwanza, au yanapatikana labda Mkuranga au maji ya Zamzam yanapatikana katika haramu Makkah, katika nchi tukufu ya Makkah Saudia, lakini ni mita 20 kutoka katika haramu Makkah, katika Kaaba ndipo unakutana na kisima cha maji ya Zamzam.
Mwanza.
Lakini katika hali ya namna hiyo pia, kama tulivyosema jana, maji ya waridi pia sitokee mtu akasema maji ya waridi yanapatikana sijui wapi wapi. Hapana, maji ya waridi asili yake ni katika ardhi ya Irani. Kisoma utakuta katika ardhi ya Irani, na yanatokana na maua maalum. Maua yanaitwa maua ya waridi, ndipo hukamuliwa na hutengenezwa katika zile muntajat, katika baadhi ya viwanda visivyotumia chemicals. Na hii hutengenezwa kwa ajili ya kutengenezwa kuwekwa katika vipodozi, na pia hutengenezwa kwa ajili ya kufanywa kuwa ni moja katika viungo vinavyopikiwa baadhi ya vyakula na viungo vinavyowekwa katika baadhi ya vinywaji. Lakini ndani yake, kama jinsi ambavyo tulivyozungumza siku ya jana, yameonekana yana faida kubwa za kiafya na kufukuza mashetani, uchawi, mazonge hatari katika afya na maisha ya binadamu.
Shekhe, naomba niunganishe hapo hapo katika hili ulilomalizia kwamba yanaweza kuondosha mazonge na mitihani ya aina mbalimbali.
Naam. Sahih.
Na nakumbuka Sheikh Tito alinieleza jambo hili kwamba watu wengi wamezongeka na hilo.
Naam. Sahih.
Nakumbuka Sheikh Tito alinieleza hivyo.
Naam, naam,
Lakini pia Sheikh Tito pia mimi nataka kulisema hili kwamba tulipata kuona maji ya mvua katika
Sahih.
naam, naam,
mchanganyiko wa maji haya matano kuna maji ya mvua, maul matar.
Maul matar. Sahih.
Lakini pia ukiangalia hata Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwa maji kila kitu kikawa ni hai.
Hai. Naam. Sahih.
Lakini hata hivyo Allah akaja manake hapa ameelezea maji ya aina yote, lakini akaja kuelezea maji maalum tu, maji ya mvua.
Sahih.
Akasema tunashusha kutoka mawinguni maji ili yaje
وينزل من السماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهر بكم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
minas samai ma'an liyutahhirakum, naam, al-aqdam. Unaona Sheikh Tito
Maneno ya Allah.
naam, naam,
kwamba kumbe maji ya mvua Mwenyezi Mungu ameyashusha maalum.
Achana na mambo ya kuhuisha ardhi, achana na mambo ya kuotesha mimea, bali maji ya mvua vile vile kwa ajili yetu sisi wanadamu kututahirisha na matatizo ya mashetani.
Sahihi. Sahihi.
Yanakingwaje sasa hayo maji ya mvua hayo?
Ni
Subhanallah,
Yanakuja kama, maana kuna wengine wameshasahau namna ambavyo yana maandalizi yake.
na
ni kweli.
maandalizi ya maji ya mvua hukingwa maji haya bila kugonga sehemu yoyote. Yanapotoka mbinguni moja kwa moja unakuwa umeshatayarisha chombo chako, yanakuja moja kwa moja ndani ya chombo chako, sio yale ambayo yanayopiga katika bati alafu kisha ndo tunayapata katika vyombo vyetu, yanakuwa yamepoteza ubora wa kiasi fulani katika hali ya aina moja.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf, unataka kusema kwamba huu mjumuiko wa haya maji aina sita maana yake yametengenezwa au yameandaliwa kwa taratibu maalum.
Naam, sahihi, maalumu hakika. Naam, ndio maana wakasema likulli shay'in an yakuna maaluman, kila kitu ni vyema kiwe maalumu, kwa maana mtu asikurupuke katika jambo.
Basi si jambo la kukosa.
Na kwa mazingira kama haya, ndio maana tukasema mfano mdogo, tunaposema ndani yake kuna mjumuiko wa uwepo wa maji ya mvua. Maji haya ya mvua Mwenyezi Mungu ameyasema katika Qur'ani, lengo la msingi ni kukusafisheni kutokana na maji hayo. Mwenyezi Mungu anakutaharisheni. Kukutaharisheni maana yake kuna watu wana nuksi, watu wana mikosi, watu wana mabalaa.
Mikosi,
Yaani wewe ukifanya zuri unaonekana umefanya baya, ukifanya baya ndo balaa kabisa limekuwa ile. Basi ili mradi katika hali za namna hiyo.
watu wamefungwa kichawi.
Yaani unakuta mtu yeye na watoto wake hawaelewani, yeye na wazazi wake hawaelewani, yeye na mkewe hawaelewani, yeye na mumewe hawaelewani, yeye na jamii anayoishi nayo wote wanamuona yeye ni mchawi tu, yeye ni mtu mwovu tu, yeye na basi ili mradi Allah tabaraka wa taala anasema liyutahhirakum bihi, lengo la msingi ni kukusafisheni kutokana na manuksi mabalaa haya.
Subhanallah, yeye na bosi wake hawaelewani. Subhanallah.
Lakini nikisha akaishia hapo tu Mwenyezi Mungu, la, akasema wayudhhiba ankum rijza shaitan, na kuondosheni mazonge ya kishetani. Mazonge ya kishetani ni mengi sana. Shetani kupitia katika kitabu kinachoitwa Akamul Marjani fi Gharaibi min Akhbari Aljanni kilichoandikwa na Doktor ambaye ni Ahmad ibn Abdul Malik Az-Zaghbi.
Fi gharaib min akhbar aljanni.
Huyu amemkoti mwanafunzi mmoja katika wanachuoni wakubwa anaitwa Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari, anasema aina za masi za kumpata mwanadamu zimegawanyika sehemu nne. Mtu anaweza kusibiwa na athari za kishetani, lakini ikawa ni masun kulliyu, yani amesibiwa mwili wote, mwili mzima. Ndio kuwapo watu katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Kila sehemu unapomgusa anakuambia miguu inaniuma, mara atakwambia mikono, kichwa, mara yani mwili wote ni sawasawa, ni mwili uliotawala na maradhi tu. Hizi anasema ni masun kulliyu. Lakini kuna mwingine anaweza kusibiwa na mazonge ya kishetani pamoja na uchawi, lakini ikawa ni masun juz'iyu, ni sehemu fulani tu ya mwili wake. Ndio mwingine atakwambia figo mimi zangu tatizo, kumbe kihalisia kabisa katika figo hizo ni mazonge ya kishetani. Yani ni sehemu fulani tu ya mwili wake, sio mwili mzima. Mwingine atakwambia moyo, mi moyo ndo shida kwangu. Mwingine anapumua kwa shida, pumu imemwegama isiyojulikana vyanzo vyake. Mwingine tumbo tu linawaka moto, mwingine miguu tu. Basi ili mradi kila mmoja anakuwa katika mazonge kama haya. Allah tabaraka wa taala anasema wayudhhiba ankum rijza shaitan, ili Allah tabaraka wa taala kuondoleni mazonge haya shetani. Lakini mwingine akasema pia kuna masun arid, kuna tukio linalokuja na kuondoka. Maana yake kuna mtu anaumwa kwa muda, kwa vipindi. Muda fulani tu ndo anapata maradhi au anapata nuksi za vipindi tu. Muda fulani tu ndo anapata nuksi. Ukishapita muda ule anarudi vizuri, anapata kazi miezi yake miwili mitatu. Ukifika mwezi wa 11 ndo anafukuzwa. Kila mwaka yeye unapofika mwezi wa 11 lazima atimuliwe. Na mwingine yeye kufanya kwake kazi ni mwezi mmoja tu, wa pili hayupo tena, lazima atimuliwe. Mwingine yeye kufanya kazi kwake ni miezi mitatu tu akipata kazi. Ana bahati ya kupata kazi, lakini hana bahati ya kudumu na kazi. Allah tabaraka wa taala anasema wayudhhiba ankum rijza shaitan, akuondosheni Allah kupitia maji ya mvua na mchanganyo wa maji haya mazonge na mabalaa ya shetani, waliyarbita ala qulubikum, na Allah tabaraka wa taala aondoshe maradhi yaliyo katika mioyo yenu. Ni maneno ya Allah haya, anasema kwa maji haya atakuondosheni maradhi yaliyo katika mioyo yenu. Kuna mtu ana nafkhul qalb, moyo umetanuka. Kuna mtu ana maradhi ambayo haya yanamsababisha kuwa na presha ya ajabu. Mwingine kila akipimwa presha yake iko chini, mwingine kila akipimwa iko juu.
Vyanzo vyake havifahamiki ni nini. Sasa waliyarbita ala qulubikum, Allah tabaraka wa taala anasema ili aje kutia nguvu, kuondosha mabalaa, kuondosha mafuta yaliyozongamana katika mioyo yenu, alafu yuthabbita bihi alaqdam, aondoshe ganzi, mabalaa yaliyo katika nyayo zenu, Allah kuondosheni kwa hali ya aina moja au nyingine. Wallahi maji haya ni maji ya aina yake. Ndugu yangu msikilizaji, una maradhi yanayosababishwa na uchawi, una mazonge, nuksi, mabalaa yanasababishwa na vijicho. Kuna watu wanakutazama kwa jicho baya mpaka unaharibikiwa. Maana al-akh Sheikh Tito, kuna watu shekhe, akikutazama kwa jicho baya lazima upate cha kupata.
Naam.
Yaani hata kama umenunua gari mpya akaitazama kwa jicho baya, we utakuwa ni mtu wa kukesha katika magereji ya watu.
Ndiyo.
Sasa unashangaa hii gari haina hata miezi mitatu imekuwa kama vile nini tena hali tena. Kumbe kuna jitu kazi yake linapotazama. Na kumbuka nikimsoma Ibn Baz na hata ukimsoma bwana mkubwa Jibrin anasema pia vijicho vinaweza kusibu hata vyombo vya usafiri wal masania na hata viwanda. Ndio mtu anakuwa na kiwanda chake lakini kwisha habari yake, hamna kinachoingia pale ikatoka salama, hakuna. Ni shida.
Mtu anakuwa na nyumba yake kajenga, lakini imefikia tu kwenye lenta miaka 8
Ndo kuisha habari yake miaka 8 na mpango tena mpaka anafikiria kuuza, na huyo kumuuzia mwenyewe hapatikani.
Yaani hata kila anataka kuuza pia hakiuzi.
hakipatikani. Mimi Sheikh Yusuf Diwani niseme kwamba siku ya Jumapili msikilizaji ajitahidi sana kuweza kufika pale Kinondoni Mkwajuni katika ukumbi wa Ridha, lakini pia patakuwa na dua kubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala inayosema shifau kanariju
Hakuziki. Naam. Sahih. Allah shifauka narju Allah ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu du'ana bijahi rasuli Allah shifauka narju Allah narju Allah ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu du'ana bijahi rasuli Allah.
kanariju shifau kanariju Sheikh Yusuf, tumeeleza hapa Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu kaleta maji ili yatutaharishe kutokana na hadhi za kishetani.
Naam. Sahih.
Subhanallah. Yani mazonge haya kwa kweli yani yamekuwa ni mengi sana katika jamii ya watu.
Sahih.
Na mimi naamini biidhnillahi tabaraka wa taala kwa mjumuiko wa maji haya aina sita, mimi naamini Kinondoni patazizima
Insha Allah.
Inshallah.
kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala.
Yani si mazonge tu ya kishetani, mpaka maradhi mazito ya kibaioloji. Mimi nashauri watu, cha msingi tu ni mtu apate yale maji kwa kiwango cha maradhi yake. Yaani kuna mtu lazima ajijue kabisa, mimi nina miaka 8 naumwa, au na miaka 10 na miaka 15, basi fanya jitihada upate kwa kiwango cha kutosha, ndivyo inavyotakiwa. Kwa maana labda una miaka 3 na unaona we mwenyewe uzito wa maradhi yako. Tumekuwa tukipenda sana kunukuu maneno ya Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim katika kitabu chake ukisoma Tibu Nabawi, Ibn Qayyim al-Jawziyya ameeleza kwa ufasaha, akasema ili mtu apone, ili mtu aondokewe na mazonge, ili mtu awe katika mustawa aina nzuri, lazima afahamu mambo manne.
Naam.
Jambo la kwanza akasema al-urfu bil mashakil, kulijua tatizo. Kwanza lazima ujue tatizo lako linalokusumbua ni nini. Ni mambo ya kishetani au mambo ya kichawi au ni mambo ya kibaioloji. Ukishajua tatizo unakwenda hatua ya pili, kima kiwango cha tatizo lako. Je, kiwango cha tatizo lako kimefikia kiwango gani? Tatu, unakwenda umri wa tatizo lenyewe. Mpaka sasa umri wa tatizo lako una umri gani? Alafu nne, sasa ndipo utajua kwa kiwango cha maradhi haya, kwa umri wa maradhi haya, lakini kwa maradhi yenyewe namna yalivyo. Sasa hapa ndo unakwenda kwenye dawa. Dawa inatakiwa kutumia ili iendane sambamba na ukubwa wa tatizo langu. Inatakiwa nitumie chupa moja au inatakiwa nitumie chupa 5, au inatakiwa nitumie chupa 10. We mwenyewe ukijitazama vizuri katika tatizo lako unajitambua.
Unajitambua
Nasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua zaidi kuliko mtu mwingine wa pembeni.
ala nafsihi basira. Lakini sasa lakini Sheikh Tito, mimi nataka kurejesha tena swali kwa Sheikh Yusuf kwamba tumeelezea watu wenye amesema kwamba mtu ana nyumba yake, Hata kujengeka tena ndio ikawa imeishia hapo miaka 8.
Naam, naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu ana nyumba yake anataka kuiuza, mpaka leo mteja akija kuitazama akiondoka tu ndo wasalam.
Haiuzi.
Kuisha habari.
Nini haya maji yanaweza kafanya maajabu kwa watu wa namna hiyo? Lakini pia kuna wale watu ambao wanalala kwenye majumba yao yanakuwa na zurura zurura mavitu usiku, mandoto ya ajabu ajabu,
Balaa mtindo mmoja.
Hawalali watu usiku.
inakuwa mtihani. Nini maji haya yanaenda kufanya katika majumba yao na katika sehemu kama hizo ambazo watu wanakuwa na mitihani?
Wallahi Al-Akhi Sheikh Hamisi Suleiman, haya ndo mazonge ambayo tunayoyasema yanakwenda kuondoshwa na mjumuiko wa maji haya aina sita.
Naam. Aina sita. Naam.
Na ndio maana Allah tabarak wa taala akasema ili akuondosheni rijza shaitan, mazonge haya mashetani. Ndiyo kweli yapo baadhi ya majumba yetu yako hivyo. Mtu kuna mazonge ya kila namna, mabalaa ya kila namna katika majumba yetu. Mimi nikwambieni kupitia mjumuiko wa maji haya ya aina sita, biidhnillah tabarak wa taala yatakwenda kututaharisha na kutuondoshea athari kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala biidhnillahi alkarim. Cha msingi kukusanyika siku ya Jumapili tarehe 15 ambayo ni kesho kutwa tu baada ya kesho Jumamosi, Jumapili asubuhi saa 1 pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha Kinondoni Mkwajuni, mapema kabisa.
Je, kutakuwa na kiingilio chochote hapo?
Hakutakuwa na kiingilio, ni bure kabisa, ni wewe kutoka mahala ulipotoka kuweza kufika pale. Jitahidi ufike mapema kama utahitaji kupata haya maji ambayo tayari yamekushachanganywa kwa ufundi na utaratibu uliokuwa mzuri, basi ni wewe uwe na sadaka yako ya kiasi cha shilingi 10,000 biidhnillah. Ingawa naona watu wanaweka oda kwa wingi sana, hawataki kukosa, kwa sababu namna ilivyo maji haya ni machache machache machache, na kwa namna ambayo nilivyopata hizi oda mpaka inafikia mahala naingia huzuni, naona kuna baadhi ya ndugu zangu wanaweza wakakosa.
Naam. Naam. Watakosa.
Kwa hiyo ni kufanya jitihada ndugu yangu, ufike mapema sana ili uweze kujipatia maji yako na uone maajabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyoyaweka kupitia katika mjumuiko wa maji haya ya aina sita biidhnillah Tabaraka wa Taala.
Sheikh Yusuf, mimi bado nitaendelea kuandama na maswali kwa sababu leo ni siku ya pili ya karibia na mwishoni mwishoni kuelekea katika jambo.
Naam. Sahih. Naam.
Kuna viungo hizi jihazi tanasilia upande wa wanamume, system ya viungo vya uzazi kwa wanamume.
Aiwa. Sahih. Uzazi kwa wanamume. Naam.
Kuna matatizo ya buru stata, yani kwa prostate.
Naam. Prostate, tezi dume.
Lakini pia kuna matatizo ya hablu shauki, lakini kuna matatizo ya barbakh ambavyo ni vitu epididymis, ambayo ni vitu ambavyo moja ya viungo vikubwa sana vinavyosababisha watu kukosa ile quwwatu jimai.
Aiwa. Aiwa. Epididymis. Aiwa. Naam. Quwwatul jimaa, nguvu ya kuliendea jambo lilihusika.
Tunasemaje katika maji, mchanganyo huu wa maji ya aina sita? Wanamume unawaambiaje wale wanaotaka kuwa bendera chuma, mlingoti chuma na kamba yake iwe chuma, inakuwaje hapo?
Mimi niseme ndugu yangu Sheikh Hamisi Suleiman pamoja na wasikilizaji kwa ujumla, tumeona pia katika darsa zetu zilizopita wakati tukichambua aina moja moja ya maji, tumejaribu kuona kwa maana kwa kuwa ndani yake kuna potassium, magnesium, kuna sodium, maana yake hii hupelekea inayoonekana imeziba na ikawa inapeleka damu chini ya kiwango. Kwa sababu ili mwanamume awe vizuri lazima kupatikane kitu kinachoitwa insidadu dam, yani kwa nini insibabu dam, msisimko wa damu inayotosha. Kwa sababu katika sehemu ya mwanamume nyuma kidogo hapa katika sehemu ya mwanamume kuna sehemu mujawaf ipo wazi, sehemu hii inaitwa almaqula, ambapo mbele yake hapa kuna vitu vinavyoitwa samaa, kuna valve maalum ambayo valve hii inapokea mjumuiko wa damu katika misuli inayoelekea maeneo husika. Sasa ile inapofika pale damu kwa kiwango kinachotosha, maana yake ile valve inafunguka, alafu ile damu inakwenda katika maeneo husika katika utaratibu unaotakiwa. Alafu ile valve inatakiwa ifunge ili ile damu isirudi nyuma, kwa sababu ile damu kama itarudi nyuma ndio utaona mtu kidogo anakuwa vizuri, alafu muda mfupi hapo anasinyaa. Sasa biidhnillah, kwa kutumia maji haya, kwa kuwa ndani yake tumeona yana maadini haya na yana uwezo wa kusababisha damu kutembea vizuri na kufungua baadhi ya mishipa ya damu iliyoziba, wana nafasi kubwa kabisa wanamume kufurahia wanapokuwa na wake zao na kujiona kuwa antena chuma, bendera chuma na kamba yenyewe kuwa chuma biidhnillah.
Biidhnillahi tabaraka wa taala.
Na pia kwa wale wenye mashaka ya prostate, kwa maana prostate, kwa maana prostate tezi dume iwe imevimba au ndo inaanza, biidhnillah tabaraka wa taala, maji ya mjumuiko wa aina sita ni mujarrab katika kuondosha mashakili haya biidhnillahil karim.
Shukran sana Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, shukran sana sana sana. Nataraji msikilizaji atakuwa ameng'amua kile ambacho kimeongelewa kwa siku mzuri ya leo, na kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya ni kufika katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam siku hii ya Jumapili, na awe pia ameambatana na mwenzi wake ama familia yake ama jirani yake, Lakini pia awe amechukua daftari na peni kwa ajili ya kuandika maelezo ama darasa ambalo litatolewa na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo.
Sahih. Sahih.
Kumbuka pia kutakuwa na dua kubwa ambayo itafanyika pale katika ukumbi huu wa shule ya Kiislamu Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni. Msikilizaji, karibu sana kupitia nambari yetu ya simu ya 0712316222, 0712316222. Karibu katika kutupigia simu na kama utakuwa na swali la kuweza kuuliza, karibu sana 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 kupitia nambari hiyo ya simu ya 0712316222, na pia utakuwa na uwezo pia kutuma SMS yako kisha tukaja hapa kuweza kuisoma. Alhamdulillah.
Yarhamukallah.
Haya msikilizaji, ndani ya laini muungwana. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Unaitwa nani kutokea wapi? Halo, nakusikia. Unaitwa nani kutokea wapi?
Salamu.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani kutokea wapi?
Salamu.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Hamida kutoka Rangi Tatu.
Hamida kutokea Rangi Tatu, karibu sana.
Mimi naumwa na matatizo toka mwezi wa kwanza, miguu yangu ganzi, mwili, na leo nimesikia darasa la maji, nimepata funzo.
Naam.
Sema muda leo kutoka hapa kuja huko sina mtu wa kunibeba kuja huko. Je, maji nitayapataje?
Subhanallah. Pole sana. Allah tabaraka wa taala akufanyie wepesi. Naamini ningetamani sana dada yangu hapo ulipo, naamini kama yangepatikana maji haya na ukaweza kuyatumia, kuna maajabu makubwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala yangekwenda kuthibiti. Sasa fanya tu jitihada ya kuona namna gani basi unaweza kupata hata mtu wa kumwagiza biidhnillah tabaraka wa taala ili aweze kukufuatia na kuweza kukupatia. Naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutaona maajabu makubwa kwa huruma na utukufu wake Allah biidhnillah.
0712316222, tupigie kupitia nambari hiyo ya simu. Salamu alaikum, ndani ya line. Halo, ndani ya line muungwana. Asalamu alaikum. Halo. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Bila shaka.
Mzuri, nani kutokea wapi?
Alhamdulillah sana mimi na tatizo langu hapa.
Naam.
Naitwa Tano Hassan, niko Tegeta.
Naam.
Wangu sana masuala ya ndani, kitu kile nguvu ya mama ndani.
Aha.
Nataka dawa tafadhali.
Insha Allah. Sasa ni vizuri ndugu yangu kuhudhuria siku ya Jumapili kesho kutwa pale katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha pale Kinondoni Mkwajuni. Fika mapema kuanzia majira saa 1 mpaka saa 6:30 ndio tutakuwa tunamaliza. Utapohudhuria basi inshallah unaweza kupata, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri biidhnillahil karim.
Nipokee simu nyingine hii hapa. Asalamu alaikum. Halo. Halo.
Waalaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani kutokea wapi?
Salamu alaikum.
Unaitwa nani kutokea wapi muungwana?
Salamu alaikum.
Oh, haya. Halo, unaitwa nani kutokea wapi?
Salamu alaikum.
Unaitwa nani kutokea wapi muungwana? Nakusikia.
Kwa jina naitwa Musa Mbilili Kilongola, nipo Mbagala Rangi Tatu.
Karibu sana.
Nilikuwa nazungumzia kwamba kuna vijana wangu walipata maradhi ya kudondoka ile kifafa, walikuwa wanadondoka kwa kutwa mpaka mara 7. Kwa hiyo sasa hivi huwa anatumia vidonge vya kila siku na si kuja kuchukua.
Ndugu yangu, yani kwanza mimi ningetamani sana yani hao vijana wetu wasiweze kukosa haya maji, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa sana. Kuna vitu vinavyoitwa sawari. Sawari ni aina miongoni mwa aina za kishetani ambazo zikimsibu mwanadamu zinaweza kukaa katika tumbo la mwanadamu na zikatengeneza bukharan balghami, mvuke wenye asili ya baridi, na mvuke huo unapenya kupitia katika sulbi, katika uti wa mgongo, unakwenda katika qishrati dimaghi, kwa maana katika gamba la ubongo. Sasa itapofika tu pale ndio inaweza kumpelekea mtu kupoteza fahamu na kuanguka, kukifufitika, wakati mwingine kutoa povu na hata Haja, kwa sababu ili mtu awe katika maradhi yanaitwa al-ighma, kwa maana maradhi ya kifafa, lazima aonekane na infection katika sehemu za ubongo au damu iwe haiendi vema katika ubongo wa huyu mwanadamu, ndio maana anaweza kukua katika mazingira kama haya. Sasa mimi nikueleze biidhnillah, ni katika jambo ambalo linawezekana pale ambapo unapopata mjumuiko wa maji haya, cha msingi uyapate yaende sambamba kutokana na ukubwa na umri wa tatizo la vijana wetu hao. Allah tabaraka wa taala atawanusuru, na kama inawezekana kuja nao kesho kutwa katika ukumbi wa shule ya Kiislamu Ar-Ridha, basi inshallah fanya hivyo, naamini makubwa yatapatikana na maajabu mazito tutakwenda kuyaona katika ponyo biidhnillahi alkarim inshallah.
Tupokee simu hii hapa. Asalamu alaykum, ndani ya line.
Waalaikum salaam, habari?
Nzuri, karibu sana.
Naitwa Salumu Halisa Othmani. Maeneo hayafanyika huku. Bwana, kuna msikiliza mwalimu hapo kidogo, kuna mjomba wangu bwana anaugua karibu mwaka wa 3 sasa hivi, ila yuko Kondoa.
Ndio.
Anaumwa na miguu inamsumbua, yani tangia mwaka wa 3, tangia mwaka wa 3 miguu inamsumbua.
Amewahi kufanya vipimo labda hospitalini wakamwambia nini?
Yaani hauna nguvu kiasi ya kwamba yani hawezi hata kusimama.
Subhanallah.
Ndio.
Yaani imetokea tu ghafla, yani alikuwa shule, yani ikamtokea tu ghafla, ikawa miguu hawezi hata hawezi, yani sasa hivi yani hawezi kutembea, yani mpaka anaanguka sasa hivi, yani imefika mbali mpaka yani anaanguka, yani sasa hivi anaanguka kama mara pili, sasa hivi anaanguka kama anaanguka kifafa yani.
Subhanallah.
Yaani akianguka anakuwa hajitambui, yani akija akiamka hata azima yake, akija akizinduka akiona ulikuwaje hapo tuhadisie, yani hata elewi hata moja.
Subhanallah. Sasa mimi ningeshauri kitu kimoja ndugu yangu, hebu jitahidi kama fursa unayo kesho kutwa siku ya Jumapili, hebu tukutane kwanza pale Mkwajuni Kinondoni katika shule ya Kiislamu ya Ar-Ridha, alafu tunaweza tukashauri nini kifanyike kwa ndugu yetu huyo. Lakini kama utapata fursa ya kujipatia mjumuiko wa maji haya, kwa sababu ni watu wachache ndio tunaamini watakaopata fursa ya kupata kutokana na uchache wake, basi insha Allah fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatia kuwa kwa maana nguvu kwa hurma na utukufu wake insha Allah.
Simu moja ya mwisho kwa haraka haraka, simu moja ya mwisho kupitia nambari ya simu ya 0712 316222, 0712 316222. Karibu sana msikilizaji, simu ambayo tutaipokea mwisho ndio hii hapa. Asalamu alaikum, ndani ya line.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Asha Jumanne Omari, niko Kinyerezi huko.
Karibu sana kutokea hapo Kinyerezi.
Mimi nilikuwa naomba namba ya ustadhi.
Namba yake ndio hiyo uliipiga.
Ndio hii eh? Basi inshallah nataka nitume jina ili nipate hayo maji.
Haya, inshallah.
Inshallah.
Haya, hiyo ndio simu yetu ya mwisho, lakini tutaendelea kupiga kupitia nambari hiyo ya simu ya 0712 316222. Sheikh Yusuf, muda ukiwa umetukimbia.
Naam.
Na kwa dakika moja una neno lipi? Kabla si ya kwenda kwa kweli, nimpe Sheikh Jumaa Tito aweze kusema neno hapa.
inshallah
Alhamdulillah, kwa kweli na hata jinsi wasikilizaji walivyoweza kupiga simu inaonyesha ni namna gani walivyoweza kupata mazonge haya ya uchawi, mashaitani na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba siku imebaki ni kesho tu. Maana yake kesho tu Jumapili, basi ndio mambo yenyewe, habari yenyewe inapokwenda kujulikana pale katika Masjid Ridha, katika ukumbi ule pale Kinondoni Mkwajuni. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni watu kujumuika asubuhi na mapema, wale wa kwanza ndio watakaopewa kipaumbele cha kuweza kuyapata hayo kwa uchache aliyoandaa Sheikh Yusuf Diwani Mshindo.
Naam.
Kwa hiyo mimi niseme tu niwakaribishe wote, watu wa aina zote, watu wa rika zote waweze kukaribia pale. Hakuna kiingilio, ni bure
Ni bure kabisa. Na sadaka yake ni 10,000.
Ni pesa ndogo sana.
Aiwa. Naam.
Alhamdulillah.
Sheikh Hamis Suleiman kwa sekunde moja.
Mimi cha kuambia kwamba siku ya Jumapili patakuwa na dua kubwa pia sambamba na maji hayo.
Na dua yenyewe inasema ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah, ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah ya subhanallah.
Allah, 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 wa ya kashif al-ghammi Allah. Sheikh Hamisi, unataka kumpandisha shetani sahama? Naam.
Leo siko vizuri kiafya, kwa hivyo da kuna mtihani kuliko kwa sekunde moja.
La. Kwa sekunde moja mimi niwaambie tu watu inshallah, nje na kupata zawadi ya maji hayo mjumuiko wa aina 6, lakini kadhalika kutakuwa na darsa maalum kwa ajili ya kuweza kujitibia baadhi ya maradhi sisi wenyewe inshallah. Kwa hiyo njoo na daftari yako na kalamu yako, chukua familia yako, tutanyanyua sote mikono, tutamwomba Allah tabaraka wa taala. Naamini Allah atajalia kila la kheri biidhnillah. Isitokee mtu akakwambia kwamba mjumuiko wa maji haya aina 6 anayo sehemu fulani, yanapatikana pale Mkwajuni peke yake. Wakikwambia anayo sehemu fulani nje ya hapo, weka mashaka inshallah.
Shukrani sana Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, asante kwa wewe msikilizaji kuweza kutusikiliza. Asante pia kwa ule ambaye ametuma SMS, asante pia kwa ule ambaye amekaa na kutusikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku nzuri ya leo. Siku tarehe 15, fika pale maeneo ya Kinondoni Mkwajuni siku ya Jumapili katika shule ya Kiislamu ya Ridhwa. Ukumbi upo ndani ya shule hiyo, hakuna kiingilio chochote. Ni kubwa zaidi kuja na daftari lako na peni yako na mtoto wako na familia yako kwa ujumla wake pamoja na jirani yako. Mimi naitwa Saham Hamad, asante na kwaheri.